Itagawanywa katika makundi mawili, miaka 3.5 ya kwanza, 3.5 ya mwisho. Na ile ya mwisho ile itakuwa mbaya sana. Kutakuwa na matukio ya vitasa saba vitamiminwa duniani, watu watajuta kuzaliwa. Mwishoni mwa dhiki kuu, mwishoni Bwana Yesu atashuka na kanisa lake, wale walionyakuliwa. Maana wakati wa dhiki kuu miaka hii saba itakuwa mgawanyo, miaka 3.5 kwa wale walioko kule juu watakuwa wakipimwa kazi zao. Miaka 3.5 inayomalizia miaka 7 kule juu watakuwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Wanapomaliza karamu ya mwana kondoo, kumalizia ile miaka 7, Yesu atashuka na watakatifu. Amen. Kishuka atakuja kumkamata yule mpinga Kristo ambaye alikuwepo katika kipindi cha dhiki kuu na kumfunga miaka 1000 huko kuzimu. Amina. Baadaye utawala wa amani wa miaka 1000 utaanza. Lakini lazima yule nabii wa uongo na mpinga Kristo watupwe motoni, lakini shetani mwenyewe atakamatwa na kufungwa kuzimu miaka 1000. Amina. Lakini sasa hapa katikati hapa penye unyakuo, hapa ndipo penye kazi. Huko kwingine hakuna shida, penye unyakuo hapo ndio unatakiwa kujitahidi kukaa vizuri. Ukibaki utaingia kwenye sakata la dhiki kuu. Sasa katika kufundisha, wanafundisha somo hilo, lakini unafundisha kwa njia ya wimbo, vipengele vichache sana. Amina. Ngoja tuimbe.
Mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, leo hii nataka utambue, baada ya kanisa la Mungu kunyakuliwa, mpinga Kristo ataanza kazi yake, atawagonga wanadamu namba 666. Oh, mwanadamu, hebu jiweke tayari, usije ukabaki baada ya unyakuo. Kutakuwa na tabu ambayo haijawahi kutokea chini ya jua, haijawahi kuwepo tangu dunia iumbwe na wala haitakuwepo milele yote ijayo. Yesu Kristo ni Bwana, anakuja kulinyakua kanisa lake. Hebu jiandae ili usije ukabaki. Ni nyakati za kujiandaa. Amen.
Chamsa TV, daima daima tunakujali.